Kukamatwa kwa watuhumiwa hao kumetokana na operesheni maalumu iliyoendeshwa na jeshi la polisi kupitia kikosi maalumu cha doria cha kudhibiti uhalifu mkoani Geita, ambapo kamanda wa polisi mkoani Geita Bwana Leonard Paulo amezungumza na waandishi wa habari na kuwataja watuhumiwa kuwa ni Jamali Mabula maarufu White, mkazi wa kijiji cha Masumbwe Mbogwe, Masele Martini mkazi wa Nasio Ukerewe, Cosmas Fabian mkazi wa kitongoji cha Shinyanga A Masumbwe, Biliani Silvenus mkazi wa Tambukareli mjini Geita, Charles Kennedy mkazi wa Shilabela mjini Geita, Mahangaiko Katabalo mkazi wa Kubamba Lunzewe na Luhende Bundala mkazi wa Buhama Lunzewe wilayani Bukombe.
Maeneo ya mkoa wa Shinyanga wilaya ya Kahama kilikamata watuhumiwa, na baadaye watuhumiwa hao baada ya kuhojiwa walielekeza hii silaha ilipo, na kwa bahati mbaya sana walikuwa wamepanga kufanya ujambazi tena siku waliokamatwa maeneo ya wilayani Chato. Lakini kabla hapo walifanya tukio kule Nyakaenze ambako kama unavyoona kuna simu hizi hapa, walimpiga mtu risasi akafariki, na simu zimepatikana na bunduki iliyofanyika ni hii.
Akizungumzia mgogoro uliopo kati ya Waislamu na Wakristo juu ya uchinjaji wa nyama ambao umesababisha vifo vya watu wanne akiwemo mchungaji katika kijiji cha Buseresere hivi karibuni, hali iliyosababisha Wakristo kususia kula nyama, amesema jeshi la polisi kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita, wanasiasa na viongozi wa madhehebu hayo wanatarajia kufanya mkutano wa makubaliano na kwamba ulinzi umeimarishwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Geita.
Nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ameunda kamati za miundombinu ya amani kwa kila wilaya. Na niwashukuru vile vile viongozi wa dini ambao wamekuwa wasikivu kuweza kuelimisha baadhi ya waumini wenzao wa dini. Na niseme tu kwa sasa hivi hali ya mkoa wetu ni shwari, lakini tunaendelea. Maeneo ambayo yalikuwa tete Buseresere kuna ulinzi imara kabisa.
Katika hatua nyingine, Kamanda Paulo ametoa wito kwa wananchi mkoani Geita kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi mkoani hapo katika utoaji wa taarifa kwa lengo la kukabiliana na vitendo vya uhalifu, na kwamba jeshi la polisi litaendelea kutunza siri zinazotolewa na raia wema juu ya vitendo vya uhalifu ili kuhakikisha watu wanaishi kwa amani, usalama na utulivu. Kutoka mkoani Geita, Cosmas Makongo wa ITV.